Pamoja na hilo, Hans Raphael, kukosekana kwa Haji Manara karibu miaka miwili kwenye idara ile ya habari ya Young Africans, ulikuwa unaona kuna mapungufu yoyote, na akirejea unaona kuna kitu kitakwenda kuongezeka pale akishirikiana na kina Ali Kamwe?
Ukiniuliza mapungufu nitakwambia sijaona mapungufu binafsi, kwa sababu waliokuwepo sasa hivi wanafanya kazi nzuri, kwa maana ya Ali Kamwe na wenzake wanafanya kazi nzuri, lakini always kila mtu ana kitu chake.
Ndio.
Yaani unajua Kamwe hawezi kuwa Manara na Manara hawezi kuwa Kamwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maybe wakiwa pamoja vinaweza vikaongezeka ambavyo sasa hivi Yanga havionekani. Kwa hiyo issue ni jinsi gani ambavyo hii adhabu itakuwa imeondolewa. Manara ni mtu ambaye ana hype, unajua analeta hamasa kweli kweli, watu wanaingia uwanjani wanajaa, na ana sifa pia ya kuanzisha misemo, unajua, yani akishauvaa msemo kauli mbiu basi inatembea kweli kweli.
Yeah.
Hiyo ni uniqueness yake ambayo si kila mtu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukatazama naye ana quality zake, lakini pia ana mapungufu yake. Nakumbuka kuna kipindi alishaanza kutukana mpaka waandishi wa habari, kauli za ajabu zilikuwa zinatembea. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo naye alikuwa anapwaya, akirejeshwa inabidi aweze kujirekebisha kwa sababu maisha yashabadilika sasa hivi.
Ndio.
Lakini quality zake ndo kama hizo ambazo nimezitaja.
Jeff, bila shaka Manara itakuwa amepata funzo baada ya kula hizi nyundo mbili kibinadamu, bila shaka, bila shaka.
Inawezekana na inaweza isiwezekane pia, kwa sababu wapo binadamu wengi pia ambao huwa wanapata nafasi za kujifunza na kujirekebisha akiwa hawajirekebishi.
Ndio. Yeah, kabisa.
Lakini all in all, unajua ambacho tunatumai ni kwamba funzo litakuwa limepatikana, kwa sababu
Yeah.
cha kwanza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wote, unajua, na unlike tasnia zingine ambazo labda zinaweza kuendeshwa huku baadhi ya watu wakiwa nje, nadhani football inamuaccommodate kila mtu.
Yeah.
Sasa shida ambayo wakati mwingine mimi ninayo na baadhi ya watu ni pale ambapo huwa wanaamini kwamba nafasi yao iko privileged sana. Yaani unajua, kwa mfano umeshawahi kuona familia ya watoto wanne. Mtoto wa mwisho yule huwa kuna privilege ambazo huwa anapata ambazo labda wengine huwa hawapati. Sasa akizoea zile privilege, kuna wakati anaweza kaamini kwamba mtoto ni yeye peke yake na wale wengine labda ni adopted au ni labda ni mabinamu ama watoto wa shangazi, sio watoto wa pale pale. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba nilikuwa nasikia hiki ambacho Hans anakisema. Unajua kuna wakati kuna mtu unaweza ukajiona wewe ni mtu special sana kuliko watu wengine, kiasi kwamba unaamini unaweza ukakosea, watu wakakulinda, unaamini unaweza ukafanya hivi. Lakini kingine ni kuamini kwamba wewe una nguvu ya kupandisha na kushusha wengine. Hiyo kwangu mimi ni moja kati ya vitu ambavyo I hope huyu tunayemwongelea hapa atakuwa amejifunza kutokana na hii adhabu ambayo amepewa. Otherwise kila mtu ana nafasi yake katika football. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba eti oh, mimi mpira watu walikuwa wameusahau, mimi ndio nimewakumbusha.
Kabisa.
Mpira uko siku zote na ungekuwepo. Yaani unajua kuna wakati mwingine mkai wewe unaweza ukaaminisha watu kwamba wewe usingeamka leo asubuhi Crown Sports tusingefanya kipindi.
Ni kweli.
Wakati yuko Jumayo, hata kama Jessica yuko off tungeweza kumwamsha, unajua.
Jessica yupo Kiza.
Au mimi jemedari naweza nikawaaminisha watu kwa bwana pale Crown Sports bila mimi pale international haifanyiki, nani kakwambia?
Yeah.
Wengine kwani hawafuatilii ama hawajui. Kwa hiyo I'm not attacking anyone personally, lakini kwangu mimi funzo ambalo mtu anaweza kuwa amelipata ni hilo, kwa sababu kuna wakati watu wanajisahau na kuamini kwamba labda wao ndio wameufanyia sana kazi huu mpira.
Yeah.
Unajua, kwa mfano watu wanaweza wakatengeneza perception kwamba bana labda kiongozi wa juu aliyeko katika mpira sasa hivi ndio amefanya kazi kubwa kuliko wengine. No, wengine walifanya kazi nzuri, ndio maana na yeye akakuta kazi hiyo akaiendeleza. Kwa hiyo football sio monopoly ya juhudi za mtu mmoja. Kwangu mimi hilo ndio funzo kubwa ambalo I hope.